Mungu sadaka yetu ya fungu la kumi. Tunaposoma Mwanzo mlango wa 14 mstari ni ule wa 17 hata wa 20, neno la Mungu linasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Tukisoma Ibrania mlango wa 4, Ibrania mlango wa 4, mlango wa 7, Ibrania mlango wa 7 mstari wa kwanza na pili anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgaia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Anasema Bwana, tumtazame Bwana ambaye ndiye tumaini letu. Lakini sasa siku ya leo ambayo tunaenda kumtolea Mungu sadaka yetu ya fungu la kumi, kila mmoja wetu amejiandaa kumtolea Mungu sadaka yake ya fungu la kumi. Mungu anasema katika sadaka hiyo umtazame yeye kama tumaini katika sadaka yako. Kwa nini? Anaangalia katika kile ambacho sehemu ya kile ulichokitoa. Anasema kwenye ile ni kazi, Kristo awe tumaini. Kwenye ile biashara, Kristo awe tumaini. Sio kwenye lile jambo fulani, Kristo awe tumaini. Lakini tunapokuja hapa tena anazungumza akituonyesha namna ambavyo Ibrahim alivyomtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi. Na kitu ambacho ninachotamani ujifunze hapo ya kwamba hatutakiwi tutoe sadaka ya fungu la kumi ili tubarikiwe, bali Mungu anahitaji tumtolee fungu la kumi kwa sababu tumebarikiwa. Kwa namna gani? Tukisoma neno hili la Mwanzo na hili la Waebrania, tunaona ya kwamba Abrahamu anaposogea mbele za Mungu, hakusogea ili Mungu ambariki, bali alisogea mbele za Mungu kumtolea sadaka ya fungu la kumi pale ambapo Mungu alipokuwa amembariki. Na Mungu alipombariki ndipo anapoleta ile sehemu yake ya kumi ya vitu vyote. Anaisogea mbele za Mungu. Na ukitaka kuangalia kwamba hapa Mungu hajifunui kama ile sadaka ya agano ambayo aliyotoa, ya kwamba alipomtoa mtoto Mungu akampa mwana-kondoo. Anatoa sadaka yake, na alipomaliza kutoa sadaka akaondoka. Alipoondoka ndipo tunapoona baraka za Mungu zinakuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa namna gani? Mungu anapozungumza ya kwamba amekubariki nini leo na anahitaji leo utoe kwa namna gani? Na watu wengi leo wanafikiri ya kwamba sehemu ya kumi ni kwa ajili ya wale walioko maofisini, wale ambao wanapokea mshahara mwisho wa mwezi. Anasema Ibrahimu alitoa sadaka ya kumi ya vitu vyake vyote. Alikuwa anafanya kazi ya mama ntilie, akatoa sehemu ya kumi katika ile biashara yake. Ni kazi ya genge, akatoa sehemu ya kumi kwenye lile genge lake. Alikuwa sijui anauza sijui nini, kile alichokuwa anakifanya alitoa sehemu ya kumi. Alikuwa ni mkulima, akatoa sehemu ya kumi. Alikuwa ni mfugaji, akatoa sehemu ya kumi. Kwa nini? Hatuambiwi ya kwamba kuna mahali Ibrahimu alienda ofisini. Hatuambiwi. Lakini watu wengi leo tukiangalia, mchungaji akisema wakati wa fungu la kumi, utashangaa wanaanza kusema hapa atainuka fulani, atainuka fulani. Wengine wako wapi? Wanasema sisi hatujabarikiwa, sisi hatunaga. Sikiliza nikwambie, ukisoma neno hili utakuja kukuta mbele zaidi, utakuta ya kwamba Ibrahimu kuna baraka nyingi alizozitoa pale alipomtolea Bwana sehemu ya kumi. Kwa nini? Ile sehemu ya kumi ililinda vile vitu vyake alivyokuwa navyo. Sehemu ya kumi ililinda ile kazi yake aliyokuwa nayo. Sehemu ya kumi ililinda mifugo yake. Sehemu ya kumi ililinda pia na biashara zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?